Kuna hii clip ambayo imezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii, clip ambayo inamuonyesha Stephane Aziz Ki akiwa pamoja na mrembo Hamisa Mobetto wakiwa uwanjani wanacheza mpira, wakiwa wanacheza fulani hivi kwa malingo, wanaangaliana wakiwa wanafunzana pale. Aziz Ki anamuelekeza namna ya kupiga mpira na Hamisa Mobetto anacheza pale, anapokea mpira. Sasa comment zikawa ni nyingi sana kwenye ukurasa wa Instagram kwa sababu ni clip ambayo ukienda kwa Aziz Ki ameishare, lakini pia na Hamisa Mobetto na yeye ameishare kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa kuna mtu hapa amekuja kuandika tunaosema dada yetu Hamisa kasaidia kutubakishia Aziz Ki wetu, tujuane hapa. Naona like ni nyingi sana. Naona kuna mtu ameandika Hamisa Mobetto, asante dada kwa kutuwakilisha vizuri, pasipokuwa wewe tungekosa mchezaji wetu. Mtu mwingine ameandika naweza blue tick bei nafuu leo, asante sana Hamisa Mobetto. Mtu mwingine ameandika Hamisa Mobetto tukusajili kwenye Yanga Queen, hiyo haina maelezo, umepita. Mtu mwingine ameandika hata ningekuwa mimi Ki nisingeondoka kwa kweli, alafu akaweka emoji anacheka. Mtu mwingine ameandika ewa mambo tuyapendayo sisi hayo. Anyway, imependeza sana Hamisa Mobetto pamoja na Stephane Aziz Ki. Mtu mwingine ameandika asante Mobetto kwa kumbakisha Aziz Ki. Kimsingi hiyo ndio imani kubwa kwa watu wanaamini kwamba yawezekana Aziz Ki amesalia katika klabu ya Yanga kutokana tu na uwezo au urembo wa Hamisa Mobetto. Kama ambavyo unaona kwenye clip hapo wanacheza mpira, lakini kuna muda Hamisa Mobetto anamsogelea Stephane Aziz Ki. Kuna mtu pia ameandika nyie raha naona mimi. Sasa ni nafasi yako pia unaweza kudondosha comment yako hapa. Je, unafikiri ni kweli Hamisa Mobetto amechangia Stephane Aziz Ki kusalia katika klabu ya Yanga au kuna jambo lingine tulitegemea kutoka kwa klabu hiyo ya Young Africans? Asante, mimi naitwa Tifa, tumechangamka.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.